Naam, ni mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube channel ya Kapilima Wizard. Ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe. Itakuja alama ya kengele hapo, utabonyeza moja kwa moja, utakuwa umejiunga nami kwa mwendelezo wa masomo. Basi leo nitatimiza ile ahadi ya siku nyingi ambayo niliiweka kwa ndugu zangu wa Kristo, namna ya kuitumia sala ya Baba Yetu katika kuondoa matatizo katika maisha yetu. Basi jiunge nami Dr. Kapilima. Unaweza kunitafuta Instagram kama Khalid Kapilima, Dr. Kapilima au Kapilima Wizard, basi utanifollow kule, lakini Twitter kama Kapilima Wizard utanifollow, lakini like kule nitafute kama Kapilima Wizard, Facebook nitafute kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI bingwa wa mitishamba. Telegram imo pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653868559, 0653868559, basi utanipata kule, lakini 0686 382 619, 0686 382 619, basi utanipata kawaida. Lakini Gongo la Mboto ndiko ninakopatikana ofisi zangu Dar es Salaam Tanzania. Lakini pale Mabibo sokoni, soko la ndizi, karibu na maktaba ba, utakuta duka langu limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakwenda kupata dawa za kila aina. Lakini pia Gongo la Mboto mwisho utakuta duka langu pale, utaenda kuhudumiwa. Uliokopo mkoani au nje ya nchi pia unaweza ukatumiwa dawa. Basi nisiwe mwongeaji sana, hebu chukua faida hii kama wewe ni Mkristo na umeandamwa na matatizo. Tukisema dini ni imani, na kila imani inaamini dini yake. Kuna Islamu, lakini kuna Wakristo. Wakristo wao wamegawanyika katika makundi mengi, na Waislamu hao wamegawanyika katika makundi mengi, lakini kuna upagani, wale wasioamini dini, lakini kuna wale ambao wanaamini mizimu. Sasa leo mimi nimekuja na swala moja ambalo kama tatizo, shida imekushika, imekufika shingoni na unahitaji kuitatua, hali ya kuwa wewe Mkristo unatakiwa ufanye nini? Ninakwambia ibada hii si kwamba nimeikopi kwenye kitabu, no. Ibada hii mimi niliweza kuletewa katika njozi, kwa Kiislamu tunasema ruya. Niliweza kuletewa na nilishawahi kuzifanyia kazi na majibu yalionekana mengi sana. Sasa leo nimeona na mimi niweze kukushirikisha wewe kutumia Baba Yetu ili uweze kufanikisha. Cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na rozari. Rozari, nikisema rozari basi wale Wakristo wa Roman Katoliki au RC wanakuwa wamenielewa. Cha kwanza kabisa unatakiwa uanze sala ya Malaika wa Bwana ambayo inasema: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzaa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Basi utasema hivyo mara 10, na baada ya hapo utasali ile atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina, ambayo hiyo utasema mara 3. Alafu utasema ile twasifu milele, E Yesu, Maria na Yosefu, E Yesu utusamee dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, uongoze roho zote mbinguni, hasa za wale wanahitaji huruma zaidi au huruma yako. Naam, basi hiyo naye utasema mara 3. Baada ya hapo utakuja kusali ile sala aliyotufundisha Baba Yetu ambayo inasema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako ufike, utakalo lifanyike. Hapa unapofika kwenye utakalo lifanyike, ndugu zangu, hii inarudi katika Korani. Kuna aya inasema kun fayakuni, nikisema kuwa linakuwa. Nayo hii inatumiwa kwenye mambo mengi sana, nitakuja kukufundisha ndugu yangu Muislamu. Lakini kwa wewe ndugu yangu Mkristo, basi utaposema utakalo lifanyike, pale ndo unaanza kuongea mambo yako. E Mungu, wewe wakaza na wakadhalika, unataja sifa zake zile ambazo amezitenda miujiza. Basi unasema utarudia mara 10.
Na utakuwa unaimalizia alafu unarudia tena, unaimalizia, unairudia tena mara 10. Baada ya hapo basi utashukuru Mwenyezi Mungu, utakwenda zako kulala. Basi majibu yako yatakuja kuonekana kile ulichokiomba kwa Mungu wako. Basi fanya hivi kwa imani iliyokuwa imetulia na kufanya ukijua kwamba Mungu anakwenda kuitikia maombi yako. Na mnaweza mkajiuliza kwamba Dr. Kapilima amejifundishia wapi haya? Asili ya utabibu tunazoa kote kote, na mimi huwa ninachukua kote kote. Kwa hiyo kuna mambo nayafahamu ya Kikristo, kuna mambo nayafahamu ya Kiislamu, basi yote nayatumia katika kutafuta utatuzi wa kusaidia binadamu, kwa sababu nimepewa ufahamu na nimezaliwa ndani ya nyota ya uganga. Leo naweza nikawaambia mimi nyota yangu ni samaki, asili yangu ni maji. Kwa hiyo samaki wana asili ya uganga ndani ya miili yao. Kwa hiyo ndio maana unanikuta mimi, ukiachana na asili kabisa nikotokea kwenye ukoo kuna asili ya uganga, na mimi uganga ulianza kunikumba tangia nikiwa mdogo, lakini nyota yangu pia inaniingiza katika uganga. Kwa hiyo ninafanya uganga si kwa ajili ya kujipendekeza au kutafuta riziki, bali nafanya kwa ajili ya kusaidia watu. Karibuni sana ofisini kwa ajili ya tiba mbalimbali, lakini uliokopo mkoani dawa utatumiwa. Basi endelea kufanya mawasiliano nami Dr. Kapilima katika mwendelezo wa tiba asili Tanzania. Mungu.